Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy, habari za siku nyingi, habari za sikukuu wapenzi wangu. Na leo nimekuja na pishi la kuku mkubwa pamoja na wali, wali ambao Waarabu wanaita wali wa kabsa. Ni mzuri na wali wa kufukiza kama hivyo, unaweza ukafukiza kuku wako kwa kutumia mkaa kama hivyo. Basi utamuosha kuku wako vizuri mkubwa mzima, alafu utampasua pasua, uhakikishe umtoi ngozi na utamfuta maji mpaka akauke vizuri na tishu ama kitambaa kisafi cha jikoni. Wakati umempasua umemweka hapo, utachukua spice zako, utaweka chumvi, utaweka binzari nyembamba, utaweka curry powder, utaweka pilipili manga kama robo, utaweka pilipili ya kuwasha, utaweka na binzari, utaweka na mdalasini wa unga kidogo, utaweka na kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Hapo sijawapimia spice, nyinyi mtaweka size zenu na spice ambazo mnapenda. Nimeweka na kitunguu saumu na tangawizi mbichi kijiko kimoja kikubwa, nimeweka na limau kipande, nitaweka na mafuta vijiko vitatu mpaka vinne. Nitachanganya vizuri zile spice zangu, unaweza kuweka spice ambazo unapenda na mafuta vile vile unaweza kuweka size ambayo wewe mwenyewe utapenda. Yaani hapo huwezi kuweka fanya kipimo. Kwenye spice, chumvi, pilipili, vitu ambavyo unapenda wewe ndio utafanya. Na ndio maana mimi sikuweza kuweka vipimo vyote kama hivyo. Basi utaanza kutia zile spice zako kwenye kuku ambazo wewe umeroweka humo na umechanganya vizuri. Uhakikishe anaingia katika zile sehemu umezopasua pasua kila pahali, uhakikishe amekolea viungo. Kuku huyu anatakiwa lazima akolee viungo na apumzike kama lisali moja ama nusu saa. Kama unavyoona, tutaweka sufuria yetu jikoni. Utatia vitunguu ambavyo nimekatakata pamoja na mafuta. Utapima saizi yako unaopenda. Vitunguu nimetumia vitatu kwa mchele wangu wa basmati vikombe viwili. Nimeshaosha mchele na nimeoroweka, kwa naanza kukaanga vitunguu. Baada ya kuiva vitunguu vyangu hapo, nitapunguza kidogo, nitaendelea kutia vitu katika hivyo vitunguu hapo. Hapo sasa tutatia kitunguu saumu na tangawizi mbichi, nimekaanga dakika moja. Hapo niliroweka binzari nyembamba, karafuu pamoja na pilipili manga. Nimeweka kama sabasaba pilipili manga na karafuu na binzari nyembamba kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Niliroweka hapo kama nusu saa, niliweka na maji ya moto wakati nimeroweka. Sasa na hapo baada ya kuiva kidogo nimeweka maji vikombe vitatu. Mchele hakikisha, kwa sababu nimekwambia mchele vikombe viwili wa basmati, kwa maji nimeweka vikombe vitatu. Nitaweka na chumvi kiasi changu. Mchele ukiwa vikombe vitatu, maji vikombe vinne. Vikombe vinne vya basmati, maji vikombe vitano. Hivyo ndivyo tunavyopika kwa mchele wetu wa basmati, unakuwa hauwezi kuvurugika na unaiva vizuri. Chukua chanja yako ya oven, utaweka hapo juu ya sufuria. Hakikisha hapo hupiki wali, unaweka tu hapo chanja yako, mimi nimetumia hiyo. Halafu tutaenda kutia ndani ya oven. Huu wali tunautia ndani ya oven na unaiva kwenye oven. Utaweka kuku wako hapo mkubwa, na si lazima awe mzima, hata vipande vipande vya kuku unaweza ukatumia ukafanya staili hiyo. Weka kwenye oven, na hapo unachotakiwa ni kuiva wali tu kwanza. Uhakikishe wali umekauka vizuri, umeiva, ndio unamtoa yule kuku unamtia tena kama hivyo, anaiva sasa vizuri mwenyewe. Sababu ya kutia vile, kuweka hivyo kuku vile, ni vile viungo viingie humu kwenye wali. Umeona vimeingia na harufu yake ni nzuri sana na testi ni nzuri. Na kuku nilimchoma kama unavyoona ameiva vizuri, na hayo ni mafuta ambayo yamejichuja. Nitampaka kwa brush, wakati nampaka sikuweza kuonyesha, mutanisamehe. Hakikisha unamtia vizuri yale mafuta yote ili asiwe mkavu. Basi chukua sahani yako, pamba wali wako, chukua kuku wako mashallah kama hivyo, weka vitunguu vyako pembeni, mpambe wali wako. Wali huu ni mtamu sana wapenzi wangu. Basi nilikatakata yule kuku nikamtia kwenye na mkaa, Nikamtia harufu nzuri ya mkaa. Kwa hiyo alikuwa kama kuku wa barbecue, ni mtamu sana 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 wapenzi. Fanya video hii kama nilivyofanya, utaenjoy, utafurahi. Wali huu unapendeza sikukuu, wali huu unapendeza una wageni au mwenyewe weekend au umeamua tu. Ni mtamu na kuku ameiva mpaka ndani mashallah kama unavyoona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama hujawahi kusubscribe, please usiache kusubscribe na usiache kuweka like yako kama utakuwa umependa. Shukrani sana. Shukrani wapenzi wa Asha Yummy. Bye.